Kwaje hapo kwa safi kabisa. Hii ni Shampuzy Media na kama kawaida kila siku tupo nyanjani kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo zinakuinspire na pia sisi zinatuinspire hapa ndani. Leo hii tumefika hapa ndani ya Maiwe. Leo wasanii wamekuwa wakikutana na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi leo kuzungumzia mawili matatu, lakini nataka tupige story atuambie ni sababu gani ambayo imetuleta hapa. Tunaona wasanii wamekuja wana furaha nyingi sana, watuambie ni kitu gani ambacho labda amezungumza, lakini tutakuwa naanza na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi atuambie inakuwaje. Baada ya leo
Mzuri sana. Happy New Year to you na Happy New Year kwa wasanii wote, Happy New Year watu wa Malindi na Kenya kwa ujumla.
mwaka umeanzaje? Okay, nafurahi sana kukuona na pia kuona wasanii leo tumeona tumekongamana hapa Maiwe. Labda kwa ufupi, labda ni kitu gani ambacho labda kimetuleta hapa leo?
Nimeweza kuita wasanii wa baadhi ya wasanii kutoka eneo bunge langu la Malindi na nimeweza kuwaita hapa kwa shughuli yenye ambayo tunapanga, event ambayo tunapanga kufanya mwezi wa 8, Mwenyezi Mungu akutujalia, wa mwaka huu. Na ajenda yenye ambayo sisi tuko nayo ni kuweza kuwazawadia wale wasanii wetu wa Malindi, na tunataka tuwa recognize watu wetu wa Malindi na tuweze kuwapatia identity wa wasanii wetu wa Malindi. Kama mimi saizi nikionekana mahali popote wananijua mimi ni mbunge wa Malindi. Nataka pia hapa ndani ya Malindi tuweze kujua wasanii ni kina nani ambao wanawika na zile different categories ambazo nyimbo ambazo wanatoa, tuweze kujua ni nani mwenye ambao ni mkali wao katika sanaa ndani ya Malindi. Na pia mbali na hivyo, we are also bonding kwa sababu wasanii wengi hapa wamesahaulika na huu ni mwaka wao. Kwa upande wa ofisi ya mbunge tumewakumbuka na tunataka tushirikiane na wao zaidi na tuzidi kufanya kazi kwa pamoja na wasanii kama vile different sectors. Umeona nimesaidia sekta ya wavuvi, tumesaidia wamama, tunasaidia watu wa bodaboda na watu wa sanaa tulikuwa kidogo wamesahulika, lakini Mwenyezi Mungu amejalia mwaka huu huo ni mwaka wao, na tunawatambua na tunawapenda na tunataka tushirikiane na wao, tufanye kazi na wao ili kuhakikisha ya kwamba sanaa ya Malindi imezidi kusonga mbele. Tunataka pia functions za Malindi watu wakija kifanya hapa ama within Kilifi County, wasanii wetu wa Malindi constituency waweze pia kutambulika, waweze kupatiwa platform ya kuweza kuperform. So mimi kama mbunge nisipo wa embrace wale wasanii wangu, then hakuna mtu mwingine mwenye ambaye anaweza kuwa embrace. So it has to start with me as the area MP, ndio pia wale watu wengine waweze kuwa embrace. Yes.
Unadhani pia ni njia moja hapo ambayo itakuwa itasaidia pia kuinua tourism, labda utalii hapa pia?
Yes, kwa sababu hiyo event tu wakati ikifanyika, niko na imani pia tutapata pia wa tourists wenye ambao wataweza pia kufika hapa na waweze pia kuja kujiangalilia masuala ya Malindi. Maybe hiyo event kulingana na ile product ambao wasanii wa Malindi pia wataweza kutoa, it might even open doors for them wapate collabo ya wasanii wengine wakubwa wakubwa, so the opportunities are there. Ni kuomba Mungu tu na kufanya kazi vizuri.
Okay. Thank you so much. Najua kuna mambo mengi sana ambayo umefanya, lakini shukrani sana kwa na hongera sana pia kwa kuwapatia pia nafasi nyingine kubwa. Shukrani sana, acha tupige story na wengine na hongera sana.
Sawa sawa.